Wanafunzi wanasema kuwa kubanana madarasani ndiko kunasababisha baadhi ya wanafunzi kufika mpaka darasa la saba na kutojua kusoma.
Kufeli katika masomo ambayo wenyewe wanaona ni magumu, kwanza ni kujengeka kwa dhana ile ambayo wenyewe wanasema hayo masomo ni magumu.
Kwa sababu darasani unaweza ukakuta madawati ambayo wanakaa watu watatu, ya nyuma wanaweza wakawa wanakaa watano, wanne.
Tutesa ni moja ya watu tunakuwa tupo wengi, alafu nashangaa dawati moja tunakaa watu wanne. Hata mwandiko pia tunaoandika tunaandika kwa kubanana.
Inadaiwa kuwa kuwekwa nguvu kubwa katika madarasa ya 7 na 4 ndiko huenda kukawa chanzo cha wanafunzi wengi kuhitimu elimu ya msingi wakiwa hawajui kusoma.
Walimu wengi katika shule zetu msingi wao mkubwa wameuweka kwenye madarasa ya juu badala ya kuweka kwenye madarasa ya chini.
Kwamba kuna watoto ambao asilimia 28 wanamaliza darasa la saba kitaifa hawafahamu kusoma, kuhesabu na kuandika. Hii ni hatari.
Halmashauri ya mji wa Njombe ina asilimia 55 ya wanafunzi wanaojua kusoma na wamepita darasa la pili, wakati asilimia zinazobaki ni wale ambao hawajui kusoma na kufanya hesabu za darasa la pili, kwa mujibu wa utafiti wa Twaweza wa mwaka 2015.
Uwiano wa mwanafunzi na mwalimu ni kati ya wanafunzi 36 mwalimu kwa mwalimu mpaka wanafunzi 52 kwa mwalimu. Hii inaonyesha kuwa ugawaji wa walimu nchini una mushkeli. Takriban watoto 6 kati ya 10 wa darasa la tatu waliweza kusoma hadithi ya Kiswahili ya darasa la pili. Kwa hiyo tunaona hapa darasa mtoto ameshavuka darasa, yuko darasa la tatu, lakini kuna wengine walishindwa. Tunakuta hapa ni asilimia 56.
Walimu wanaeleza kinachosababisha watoto kushindwa kusoma wakiwa wamepita elimu ya msingi.
Wanashindwa kuandika vizuri, hata hati zao haziwezi kuwa nzuri kwa sababu wanakuwa wamebanana. Watoto 120 ndani ya chumba kimoja ni msongamano mkubwa sana.
Namna ya kupata vile vifaa kwa ajili ya kujifunza ni ngumu sana.